Santos ulienda ngapi kocha?
But ya Santos, in fact, kwanza jua nilikuwa assistant coach kwa Santos for 2 years.
Ulikuwa player coach?
Nilimaliza kucheza ball Santos, after kuretire nikakuwa assistant coach.
Huko ndo uliretire?
Huko ndo nilitire. National team nilitatu ya national team, nikaenda nikapiga one year SA. Na bado pia hoja nichezaga ball US.
At what point? Kwani wewe ulikuwa na maisha ngapi? Ama wewe ulikuwa wangapi?
209 nilienda kucheza timu moja inajiita Cleveland City Stars.
Ah.
Unaona, ndio nacheki hii Nairobi City Stars ili come in.
Oh, yeah.
So unajua Cleveland City Stars
Wakichezewa na ule striker wa Kawangware.
hata Wanyama, hata World Hope Wanyama alikuwaga ikikuwa World Hope.
World Hope. Ikikuwa World Hope.
So nikupiga history ya Cleveland in 209, bado nilikuwa nacheza Santos, nikaenda on loan US USL 2.
Oh. Eh. Wewe unatoka South Africa, unaenda USA on loan. Maisha yako ni rahisi. Oh, sasa hiyo time World Hope ikiwa na kina Dairo.
Lakini Dairo basi. Sasa ndio ikakuja ikabaiwa kwa inaitwa Nairobi City Stars.
Ah. Nairobi City Stars.
But hiyo ilikuja sasa, nitakupiga hiyo story, ilikuja sasa after hiyo mimi kwenda kucheza Cleveland. Unaona, tukienda Cleveland ilikuwa ni more or less like two ma Christians players wamechukuliwa kwa kila country kuja kucheza.
Ah. Eh.
So unaona hii kitu nafanya hapa, hii kitu ilitokaga 2007 nikicheza Go Pro.
Eh. Oh, hii initiative.
Hii initiative.
Eh.
Unaona? So si ati ni initiative tu ati ilianza tu hapa ati because of ati juu unataka ball, ati unataka hapana, hapana.
Ni kitu pia something that well thought of thing. Eh. Eh.
Ilikuwa ni kwa kila country na kwa kila city kukuwe na a club city. Ndio maana Nairobi City Stars ika come in.
Ah. Ah.
Unaona? So City Stars ilipobaiwa, mimi ndio nilikuwa vice president wa City Stars.
Eh. Eh. Oh.
Yes.
Ukaachilia at what point?
Niliachilia ozo Kenya bana.
Ukweli.
Oyo unaweza uziwa kitu inauzwa lakini wewe ujue na wewe ni vice chairman. Hivyo ndio niliondokea na
Ngoja, vice chairman si anakuanga second in command ama?
City Stars ilikuwa la uzo la mimi sijui kama vice chairman.
Eh.
Mdosi wangu hajui kama ndio siku ile boya akiendaga ilikuwa endaga sijui Norway.
Czech Republic.
Wacha na check alikuwa endaga Norway, klabu ile iliuziwa wazungu.
Eh.
Na sisi hatujui.
Eh.
Sasa si hapo ndio sasa ile
Eh.
unaona ilikuwa nimetoka Upro City Stars, nimetoka Nairobi Cleveland City Stars, ndio nikikuja Kenya tukafungua hii club.
Eh. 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 Eh.
Ndio siku naenda kuja kuretire, I'll be part of Nairobi City Stars Hope Academy.
Eh, eh, eh.
Ndio walikuwa na turf moja ile ilikuwa nasikiaga lakini ilitokaga kwa World Cup ndio ikabaiwa City Stars.
World Hope. Ikakuwa City Stars. Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa nani nilimaliza kucheza US.
Eh.
Kenya kukakuwa na timu inajiita Nairobi City Stars.
Eh, eh.
Nigeria pia Lagos kulikuwa na something City Stars, something Stars.
Eh, eh, eh.
Pia Cape Town pia kulikuwa na klabu ingine.
Eh.
So ma players wote ma pro walipochezaga hapa, kila mtu alikuwa ni leader. Kila mtu alikuwa anaenda kutengeneza klabu mahali huko.
Ah.
So ndio mimi nikarudi.
Ah. Msee akiendanga majuu apate maisha ni poa manze, hakuna mtu anataka kurudi Nairobi, Kenya specifically.
Yes.
Unaona? Wewe, what made you come back and how was it?
I think first of all decision yangu kurudi Kenya it was pia haikuwa rahisi, but one of the things ilikuwa ukiangalia SA most of the players wale wamecheza ball ndio wana analyze matches.
Ukweli, ukweli, mapundit.
Unaona, na wanajaribu mapundits wa game wanajaribu kutumia the guys who played because watu wanajulikana, wana understand the know how ya football.
Ukweli. Na wako na pia eh.
Yes. So I think me nilimit na at that time mdosi wa SuperSport, which is Uka now, I think is yeye ndio CECAFA, I think mdosi wa CECAFA hapa kwetu, akanipatia two stories. Akaniambia one thing, Musa, now at that time watu wangu walikuwa wanamaliza ma form 4 huko SA, wakaniambia kuna two things hapa: we can give you a job in South Africa, which is no there's no problem, and again we can give you a job in Kenya in the same same salary which you are going to give you in Kenya, we'll give you in South Africa. But now this is the catch. The catch is the generation in Kenya which are there now, that was in 2010, wengi wao hawakujui, wengi wao wanakujua kama captain alikuwa wa national team.
Ukweli. Eh, kitambo.
Unaona, in South Africa they know you as a professional guy.
Eh.
In Kenya they respect you and you can start something na jina yako.
Ukweli.
Na Kenya utawork only for 10 days and then hizi shughuli zingine ufanye nini? Upige shughuli zako zile. Unaona? But hii generation isikulose.
Ukweli.
You just go and work. Utakuwa unapiga nini, unakam, unaenda hivyo, ndiko napiga job, unaenda SA, naangalia familia na unaona?
Ah.
Na pia naanza kujiangalia na nyewe pia naanza kuwa mzae. Si basi nirudi tu mtaani nifanye kitu yangu nikule na hii. Na pia nisha make connection US, nisha make connection Germany, I can come back and do whatever zinanisaidia na foundation, una get.
Eh. Eh. Of which hizo connection ndo zinakusaidia na foundation yako. Eh.
So nilipo come back, mi ni come back nikakuwa na analyze game na Super Sports.
Eh.
So I was just working for 10 days, napiga shughuli yangu poa. And then now sasa ndio nikaonekana na Bobby Williamson nikianalyze matches za national team. Hapo pia akafurahi akasema, "Hey, ule chali ana analyze game. Hey, I would like to work with him." Na but Kachi pia ilikuwa hapa ni aje, siwezi kuwa na two contract ya national team na ya SuperSport. Unaona? But because Nyamweya pia alikuwa ni Dongara, alicheza kama yeye. So nikakuwa mi lazima niangalie lugha yangu itakuwa iko aje. Lugha ya national team na ya SuperSport.
Na ya Super Sport.
Nika manage, but changamoto national team, niliwacha national team na madeni pia sikupeiwagwa. Unaona? Hizo vitu pengine mtu anaweza sema saa hizi zingine tuna fight kitu nazo kwa roho, unajua ilikuwa so difficult in a sense that, but ile kidogo nilikuwa nimesave, nikaanza tu kuishi na life ile niko.
Ukweli, ukweli. Ukaamua sasa wewe ukarudi tu nyuma ukaamua sasa kuanzisha Kiko.
Yes, na pia unajua pia unaishi kama nilikuwa napata 200 ama nilikuwa napata 300 na nilikuwa na save 10K, nikaanza kuishi na life ya 10K. Musa Otieno Foundation ilicome in vile nilikuja back, nikaangalia how can I help this community of mine. Hii community siwezi help kwanza kama wako healthy, but nikachagua kwanza shule, ndio nikakuja shule nikapatana na Dr.
Ukweli.
Kraft, unaona. So pia nikatoka from Musa Otieno, nilipopata partnership kutoka Ujeru, ndio nikasema it needs to be something unique and something open so that when somebody comes in asiseme ati ni ya Musa pekee, unajua, because pia ni ministry.
Anapata different experience. Ah, that's true.
Unaona, that's why nakwambia objective yetu from Musa to Kick Off to Hope.
Ndo ukachange jina from Musa Otieno to Kick Off to Hope.
It is a non-profit organization which we are using the tool of football to preach the gospel.
Ah. Ah. Ah, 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 ah.
Unaona, hii yetu ni kama church. Ndio sometimes unaona mchezaji hata akitoka.
Na hii connection yako tu kuweka timu yako ikuwe kama organization ya church iko anyway connected to ule mtu to Mode, to Mr.
Yes, because ukiangalia shule nimepitia through Christianity.
Makumi.
And then kutoka 2004 when sikuambia about when I gave my life to Christ, nilianza kuangalia vitu in a totally different way because niangalia, hey, point hii God anipatia hii talent.
Sana. Ah.
Hii talent niko nao nafanya nao nini? Unaona? Na ndio nikasema siwezi taka kufungia mtu.
Ukweli.
Will come and nurture, will come and give you the word. Unaona? Hii word kama word ndio itakufukuza. Unaona? Discipline ndio itakufukuza. Unaona? Ndio nimekuambia si kutoka kujua ball, si about kujua ball.
Si kutojua ball.
Kuna something beyond football.
Ah, ukweli, ukweli.
Unaona? That's the one naanza kuambia kuna something beyond football. Si ati ball pekee. Okay. Musa ushacheza ball when you pro and then what next?
What else can you offer?
What next? Yes, si ushacheza ama ni aje? Kitu gani sijakaa?
So foundation yako iko based on Christianity.
Based on Christianity, unaona, ni kuangalia wote wanaweza jua Christ aje na hii ball. So hataki kwenda church. So basi sasa hii church tuwapeleke kwa kiwanja.
Ukweli.
Alafu unajua unaweza kuwa kwa hii church unaweka basi unasema God is love.
Unaweka pono na hapa ma container.
Unajua hii love anaionaje?
So kochare kwanza, hii ni structure gani? Hii ni nini yani?
I think ukiangalia hapa tuko Kick Off to Hope na hii niko kwa project ya inajiita Hope Again.
Ah.
Hope Again ya mabuda. Najua 18 and above. In a sense that tulikuwa na project inajiita Vision 47.
Ukweli.
Vision 47 Kenya kuna 47 counties. Unaona 47 counties kwa sababu mimi nilikuwa nataka kwenda kuangalia huko kwa hizo ma counties naweza pataje vijana ambao naweza kuja nikawa help. Unacheki, ndio unapata nikakuja na hii infrastructure first of all kwa sababu ya hoja kwa ball sometimes tunaangalia on the technical side, on the tactical side, on the mental side hatuangaliagi sana.
Ukweli.
Unapata on the European side unataka mtoto akamali afeel iko okay, ajue kuna food, ajue kiwanja iko poa, analala poa. Unaget?
Ah.
So hizi ni zile vitu mimi nilipitia nikiangalia niona kama niko pro. Unajua najaribu kutaka kupatia watu kuangalia si ball pekee. Hii ball inakuja na components mob sana.
Ukweli.
Unaona?
Inafanya mtu akuwe wholesome footballer.
Unaona, but unapata sisi tunaangalia tu vile nimekuambia. Tunaangalia on the technical side, unaona, tactical, unaona, but mtu yeye anajua atalala wapi.
Tactical.
Unaona mtu yeye hajui mahali unaona.
Venye atadishi.
So hii at the end itakuwa ni center. Unajua, unaona Kick Off to Hope Center in a sense that tutakuwa tuna accommodate teams kutoka mbali.
Ah. Sasa ni kama club, yani ni clubhouse.
Clubhouse, unaona. Na ukiangalia kama sasa hivi pia tuko na wachezaji ambao tumewatoa kwa hizo makaunti wana come in, tunawapatia that. Unakumbuka nimekuambia?
So mzee anatoka Udhumo, yeye ako na mahali pa kulala, ako na mahali pa kukula.
Unaona? Ana tizi na pia ile tizi anapewa tizi ya maana in a sense that
Tizi inapigwa vizuri. Juu pia nimeionja kwa mbali, haikuwa jokes. Haikuwa jokes.
unajua ndio umuhimu kwa sababu tunataka hao watu wakubwa waende kwa level ingine, na but unajua kila mtu anataka kwenda pale pa top.
Ukweli.
Unachekia in 19 and above, unaona washamaliza tu shule yao na watu wakubwa washaanza kujua njia yao ni gani. Unajua sisi tuligrow kwa community au kugrow kwa community, una get au wajui ati niko kupiga story ya matumbo ati madha amepika wewe kama uso usiishie, au wajui hivyo, au wanajua kulokiwa.
Ukweli, ukweli. Hawajui hiyo.
Na ndio mtoto aende South Africa, aende Europe, tulimtengeneza on the mental side, tulimtengeneza anaweza take Responsibility of himself or herself.
Eh.
Hatukufanya hivyo. Unaona?
Ukweli.
So unajaribu kama na kitu unique because I was there, najua what is happening.
Mm. Mhm.
But unajua every time kuna changamoto na kuna, but unajaribu kutengeneza something unique in a way that inataka resources.
Mm.
For us to change football, lazima vitu kama hizi zitakuwa.
What next for you? What next for your foundation?
I think first of all ukiangalia its foundation itself.
Mm.
First of all, the big important thing kwetu kwanza ni watu kujua Christ. That is about football.
Ah. Mm.
Unajua because ball unaendaga mnafungwa mna jam.
Ukweli.
Unajua ukisha jam nini inafanyika? Unaenda home unapigana. Unajua lakini tukipata hao watu wote wajua Christ, kwangu kwanza ni a big plus.
Unakuwa hopeless nini? Eh. Aha.
And then second, unasema tuna center. Sasa tuna center in a way that sisi we want to have our own center. A place where watoto wanalala, watoto wanakam kama school holidays.
Mm. Mm. Wako comfortable away from all the chaos.
Normally, yes, normally school holidays huwa na host watoi.
Ah.
Unacheki unapata tu, for now tumekuwa na host watoi wa under 23, wadogo.
Mm. Mm.
Unaona karibu 50. This is the last camp.
Mm. Mhm.
Tunataka tuwe na the whole team in a way that this is our center. Unajua center kuna choo, center kuna mahali pa kulala, center kuna chakula.
Mm. Eh. Kuna food.
So imagine kama una watoto 50 for one week.
Only thinking about football.
Ndio nakwambia 50 kwa one week, what is the impact? Hao watoto 50 wangekuwa kwa fulani wanakula, but kwa one week kwa mother plate ya mtoi fulani haiko.
Eh, hapo do inaseviwa mbaya.
Kuna mahali sasa hiyo community umefanya nini?
Umesaidia community deadly.
Umesaidia kwa community. So whatever we do tunaangalia how does it impact the small wale wako pale wamadhe.
Eh. Eh, the community. Eh.
Sisi tuna wamadhe wa sewing class.
Mm.
Kutoka kulikuwa na COVID, unajua pia mimi na thank hao wamadhe sana because unajua pia mimi nilikuwa victim wa COVID.
Mm. Mm.
Unajua nikirudi hapo back, but nikakuja kuona ile kitu kumbe na do ndio ilituma nika survive.
Mm. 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 Ah, eh.
Unaona? Na nikasema sitaacha kuifanya because of somebody says so, because objective is totally different.
Ukweli. Mm. Juu time nakumbuka watu walikuwa wanapiga tizi hapa ngwari.
Unaona, sasa hapo ndio naweza kuambia kulikuwa na program ya wamadhe inajiita Early Morning Fitness for Christ.
Eh. Ah.
Wamadhe walikuwa na jogigi, wanakuja pamoja, wanaomba, wanatoka wanaishia.
Ah. Ah.
Unaona? The same same mother ndio walikuwa ni prayer pia. Unaona?
Ah, eh.
At that time pia tulifeed around 5,000 people from the community.
Juu hiyo time ilikuwa noma.
Unaona? Yes, but hao wamadhe sasa wanashona, wamadhe wengine sasa wanafanya job.
Mm. Eh. Ah.
Unaona?
Eh.
Na sisi tunapay ni for free.
Nataka unipatie eh? First 11 yako all time best. All time best.
Hey.
Eh?
Oja,
Ya Kenya.
naweza kuambia unaona hii yangu wangangori kwa nini?
Mm.
Wangangori kwa sababu nimecheza na generation kama zote. Kapia alikuwa anasema okay, number 1 ni Busolo.
Eh.
Number 4 ni Sammy Omolo.
Pamzo.
Number 3 ni Vincent Kwarula.
Mm. Kwa rula. Halo.
Number 2, unajua number 2 ni Francis Oduor.
Eh. Mhm.
And then sasa tunaenda number 6.
Yaani hapo nyuma we utambui nepotism.
Nani?
Ujese uweki hata ndugu yako.
Sasa si mimi nakwambia kuna watu walikuwa wazuri kwa shinda, kumshinda.
Na hiyo ni noma. Hiyo
Unaget? Unaona? Sasa nimeruka namba 1. Sasa kwa hiyo ulizi hiyo namba ni nani?
Hiyo namba moja ndio yako.
Hiyo si video yangu sasa. Sasa tunasema na Pamzo.
Eh.
And then kuna Vincent na kuna Francis Oduor.
Aya, umesema na Pamzo. Na eh.
Unacheki? Sasa hapo katikati.
Mm. Hiyo ni 6.
Hey. 6.
Eh.
Kuna mzee mmoja the late anaitwa Abbas Hamisi Magongo Mchongo.
Abbas Magongo. Pia huyo ni wa Coast eh?
Namba 6. Hiyo pia ojo Kenya ndio nataka kusiaga kocha atafutaga philosophy.
Mm. Eh.
Unapata kipande upande wa Western, unapata Western unapata ni mabuda.
Mm. Watu physical.
Watu physical. Hapa Mchonga sana kwa kupiga namba 6.
Eh. Ah, ah.
Unaona?
Eh.
Unaona? Namba 10 kuna kijana mmoja anaitwa Anthony Lwanga.
Mm. Sasa hapo namba 10 kwanza niko na swali.
Niambie.
Namba 10 hapo ni wadhani ni mcreative kuliko, I think unajua Tosh wa D.
Tosha namjua.
Ni mcreative kuliko Tosh na Jamal.
Sasa ndio kuna generation.
Ah, we generation yako ni yao.
Unaona? Sasa si nakwambia hiyo generation sasa ndio nakwambia ningekuwa so biased because na generation kama 3 ama 4.
Mm. Eh.
Ungeniambia ya hii generation ni gani, ya hii generation nyingine ni gani, na hii nyingine ni gani.
Eh. Eh.
Umeona?
So hapo umeweka 10 wetu ni nani?
Tony Lwanga.
10 Tony Lwanga.
Tony Lwanga.
Aya, na 8.
Na 8. Hey, kuna mtu anaitwa Tigana Nzao, kijana wake sasa amekuwa kwa hii under 20.
Eh. Ah, Tigana Nzao.
Charles Nzao.
Ah, Charles Nzao. Mimi najua sasa kijana wake.
Sasa unaona nakwambia generation nyingine. And then winga moja kuna chali moja anaitwa Patrick Nachoka.
Eh, kwa wing. Ehe.
Nachoka alikuwa anapiga offensive moja.
Na hiyo unajua kwanza venye nakusikia ukiongea kuna balance ya regions. Na Chok sasa wewe ni wapi?
Si anatoka Nakuru huko na kuna Coast.
Eh. Wewe anawaza sijui Masai huo na Chok. Alafu huyo pande ingine.
Alafu sasa hiyo pande nyingine, hey, sasa kuna huyu Ambani, unaona sasa Boniface Ambani.
Eh. Boniface Ambani.
Ambani.
Yeye ni kocha ama ni nani sasa?
Ambani sasa atakuwa chairman wa AFC. So kuna Fred Ambani huko coach wa AFC.
Fred Ambani wa FC.
Sasa kuna huyu Ambani mwingine anataka teke noma.
Walai alikuwa anaenda kuenda.
Wala. Sasa hapo pale mbele. Sasa hapo mbele kuna wachezaji wawili. Kuna watatu. Kuna Michael Okoth ni babake Divock Origi. Kuna Dennis Oliech yuko hapo na kuna mwingine aitwa Tom Odhiambo.
Tom Odhiambo.
Tom Odhiambo ujue yuko US. Unaona? Ndio nikakwambia kuna generation tatu zile zinaweza kuwa niko so biased.
Kuna watu watateta.
So sasa kuna tutateta. But kuteta tu ni sawa.
Wakiteta ni sawa.
Ndeka tu Dennis the manager.
Kochare hapa nataka yani tukuze tu hii kitu kidogo. Unajua watu wajui bado unaweza piga hii kitu.
Ay ay ay, Sammyro wacha.
Control 2. Control 2.
Naona vitu.
Kochare, kochare.
Wacha relax. Hakuna kufight, tuna fight ni relax. Uko sawa hiyo? Eh?
Iko sawa kochare.
Chukua basi Sammyro. Hakuna kufight.
Kochare misi hakuna touch mob.
Hakuna ati unataka moja?
Moja tu.
Relax. Chukua basi.
Ianze tena kochare.
Mpaka 10. Ah, sawa.
Haya.
Moja moja mangapi?
Hata moja moja ni sawa kochare.
Unaweza moja?
Ndio hiyo.
Unaweza moja?
Kochare.
Unaweza moja Sami?
Kochare.
Unaweza?
Kochare dada.
Eh?
Iko sawa.
Easy.
Ah, si ndio hiyo.
Tumalizie. Ah, unashika pela. Angalia.
Kochare, nimeshukuru sana.
Ah.
Nimeshukuru sana. Of course sisi tuna look up to you. Mimi personally tumegrow tukikuwatch na tuna hope hii kazi yako haita stop any soon.
Thank you.
Sababu you never know who's watching, you never know who appreciates, and of course we know with time the help that is required itakuja.
Sasa,
But hii imekuwa Magic 90. Mimi ni kijana wenyu and of course make sure una enjoy. Kochare, sema kitu tukimaliza.
I think first of all naweza kuthank kwanza Sammyro na hii project yako ya Magic 90. I think it's a very good project initiative. Inachalia nataka kuona changes na sisi tuko hapa kuhelp. This is our nation. Na nafikiria ni a very good program na whatever we have given to up again as Kenyans, na sabaga tu ni tusaidiane, tuangalie nini mtu mgani ana strong point gani, tuweke pamoja, tuangalie the next generation to another level.
Kweli.
May you be blessed. Asanteni sana.
Haya. Asante kochare.
Ushasema Sammyro.
Haya.
Safi.